Narudia tena ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, musikaribie sala mukiwa muna pombe, mmekunywa pombe. Hii kwa sasa haifanyi kazi, maana imeshafutwa na ile aya ya kukataza pombe moja kwa moja. Usije ukatumia nimejifunza leo, kumbe unaweza ukanywa lakini mradi tu usende kwenye swala. Hapana, hii ilikuwa ni hapo watu wametolewa kwenye ujahili, wanalelewa kidogo kidogo, wasije wakauchukia Uislamu totally. Ndo Allah alitumia hikma hizo. Kwa sasa hairuhusiwi kabisa pombe, iwe kidogo iwe nyingi, ni haramu moja kwa moja. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata, musikaribie sala, wa antum sukara, mukiwa mmelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mna uwezo wa kujua nini mnachokisema. Wala junuban, wala msikaribie sala mukiwa na janaba, ila abiri sabilin, labda mtu awe safarini ndio anaweza akaswali na janaba yake, lakini baada ya kutayammam. Hata taghtasilu, hiyo abiri sabili imevua hiyo alghusl. Huyu ndo yuko safarini, maji hana, ataogaje? Kama haikuwekwa hivi, ina maana yeye huyu asiswali au aswali na janaba. Kama maji ya kuoga huna, tayammamu hata taghtasilu, mpaka muoge ndo mswali. Wa in kuntum marda, lakini mkiwa ni wagonjwa, upo nyumbani, maji yapo hayana shida, lakini wewe mwenyewe una ugonjwa, hautaki maji. Kama ni wagonjwa au ala safarin, au mko safarini, maji shida. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu ameenda haja akakosa maji. Au lamastumu nisaa, au mmejamiana na wake mkakosa maji. Maana yake ndio hiyo inakuja huku mwisho, falam tajidu maa, mmepatwa na dharura yoyote katika hizo, halafu falam tajidu maa, hamna maji, hamkupata maji. Fatayammamu, kama mmekosa maji basi mnatakiwa mutayammamu saidan tayyiba, tumieni mchanga safi. Famsahu biwujuhikum wa aidikum, kwa mchanga huo panguseni nyuso zenu na mikono yenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura. Hii amekupeni Mola wenu wepesi, kwa sababu Allah anasamehe baadhi ya mambo, ghafura, na anasamehe pia baadhi ya dhambi, anasamehe. Nadhani imefahamika. Kwa leo inshallah tutaishia hiyo aya ya 43 na tutakuja kuondokea na aya ya 44 kwenye darsa ijayo, wiki ijayo insha Allahu taala. Kama haijaeleweka narudia tena mara moja, ni aya moja tu leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata, msikaribie sala, wa antum sukara, mukiwa mmelewa pombe, hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mnajua mnachokisema, akili zenu ziwe zinafahamu. Wala junuban, wala msikaribie sala mkiwa na uchafu wa janaba, ila abiri sabilin hata taghtasilu, mpaka muoge. Labda mtu msafiri ambaye maji ya kuoga ndo hana, huyo ndo anatayamam, imeelezewa hukumu yake hapo mbele. Wa in kuntum marda, ikiwa maji yapo lakini nyinyi mna maradhi yasiyoelewana na maji, au ala safarin, au mko safarini maji huko shida, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu ameenda haja, Au lamastumun nisaa, au mmefanya mapenzi na wake zenu, falam tajidu maa, alafu maji mmekosa ya kukoga. Ikikutokezeni hiyo kesi, fatayammamu sa'idan tayyiba, tumieni mchanga safi. Matumizi yake, famsahu biwujuhikum wa aidikum, futeni nyuso zenu na mikono yenu kwa huo mchanga. Inna Allaha kana afuwan ghafura, Allah ameachilia achilia mambo mengi kukuepesishieni na anasamehe samehe makosa mengi madogo madogo kwa sababu ya kukufanyieni wepesi. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halafu ukaingia bafuni ukajimwagia maji, ulipofika kwenye swala ndo ukasema nilijimwagia maji tusikukoga janaba, ndio eh? Lakini ulikuwa na akili yako timamu au ndo una murji?
Sawa.
Ulisahau kutia nia au ulisahau kukoga?
Kuoga janaba. Sio mimi.
Ndo naendana na mujibu wa swali. Aha.
Kama kawaida yangu ndio inga chooni nimejimwagia maji lakini sijakoga kwa nia janaba.
Lakini sio wewe.
Sio mimi. Inatokezea hiyo watu wengi yanatokea.
Inatokezea.
Sasa kwenye swala ukakumbuka kwenye swala kuoga kwangu sijafika nia ya janaba. Sasa hapa hukumu yake swala inaendelea au kumaliza swala uenda kukoga? Nipelekeni.
Uislamu ni dini inayotaka umakini na usahihi kwenye matendo. Uislamu unahitaji accuracy, unahitaji efficiency, unahitaji durability kwenye kila kazi ambayo mtu anafanya. Sasa haiwezekani wewe kwamba umelala na mke, sio wewe, lakini haiwezekani mtu kalala na mkewe, wamefanya walioyafanya, kaamka kaenda chooni kapiga mswaki kajimwagia maji, halafu yeye asijue jukumu lake na wajibu wake, asijue mimi niko kwenye hali gani na ninakabiliwa na kitu gani. Sasa ndo nasema umakini unahitajika, usisahau kiasi hicho. Ndo maana wengine wanasahau mpaka kwenye swala hapa, ananuia mara 10 uswali, alafu nimesahau, sio ile ajwar uswali sio we unajua nimechafuka, lazima nijitaharishe, tia nia ya kujitaharisha. Msitufanyie vituko kama hiyo, umesahau kuoga wakati unajua umechafuka bwana. Uislamu unahitaji umakini, kuwa makini, au hao wengine uambie wawe makini. Nafahamiana, fanye vitu kwa uhakika, sio kwa kubahatisha bahatisha. Inshallah.
Ndio swali langu kwenye darasa zilizopita, kwenye hurrimat alaikum ummahatukum. Swala langu liko kwenye wale ambao kwa na wale ndugu zetu ambao kwa tunaweza tumenyonya pamoja, inakuwa ni haramu kuwaoa. Sasa ijalie mimi naye ndugu yangu wa kiume, lakini yule ndugu yangu ama mimi ndiye ndanyonya kwa yule kule baba mwingine. Je, katika huu uharamu wa kuoa wale wanawake wa kule, itakuwa ni sote katika tumbo hili ni haramu kwenda kuoa kule, ama ni mimi tu ambaye kwa niende nilienda kunyonya kule?
Wewe ulonyonya kule, yule ulonyonya naye ndo dadako, au wengine wanaweza wakaenda wakawa na.
Au ndugu zangu wale hawana tatizo.
Lakini pia kwa upande mwingine, for safety precautions, basi inakuja ile kwamba huyu dada yake kaka, wewe si dadako, sasa ndugu yako sasa huyu dada yake kaka, basi bora na yeye akasamehe akata, mbona wako wengi tu.
Nataka kujua.
Nataka kujua, bora akatafute mwingine sababu huyu dada yake kaka, au huyu shangazi yake baba, huyu nani hivi, basi ile heshima iwepo eti. Mwenyewe Allah katuwekea hiyo heshima, basi tuitunze, inakuwa aula.